أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi وسلم. وبعد، اللهم افتح لنا فتوح العارفين، فتوح الأنبياء والشهداء والصالحين. اللهم افتح لنا وبارك لنا من علم نبي محمد صلى الله عليه وسلم، وبارك لنا فيه بركات فوق بركات بركات الدنيا والآخرة. Tunaendelea na darasa letu la maqasid wa sharia, na tunasoma kitabu chetu hichi ambacho tumekitengeneza wenyewe na kukipa jina Shariatu wal Maqasid, na hii ni moja kati ya elimu ambazo zinahitajiwa sana na wanawazuoni wa Kiislamu kwa sababu zina msaada mkubwa katika kutengeneza fatwa kabla hujatoa fatwa kutoka kwenye dalili na hukumu mbalimbali. Ni vizuri umepitia katika fani hii ambayo itakusaidia kujua shabaha na madhumuni ya sheria au aya au hadithi kama zilivyoelezwa. Na leo tumepata mgeni, tunaye Sheikh Zaid kutoka Shinyanga almaarufu Sky Master, ametutembelea na atakuwa anaturusha kwa baadhi ya wasikilizaji wa somo letu na darasa letu hapa ndani. Sasa tulikwisha zungumza huko nyuma kuhusu fani hii kwa kirefu na tumepitia maeneo mbalimbali. Leo tutasoma somo la 16 kwenye hii wasail wal maqasid, ambalo somo hili tutaliita na tumeliita sisi katika kupanga somo letu hili ni wasail al-maqasid, ni njia zinazoweza kukusaidia kukufikisha kujua madhumuni na haja ya sheria katika jambo. Kwa sababu kama tulivyosema, sheria yoyote aliyotuletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au Mtume sallallahu alaihi wasallam inayo madhumuni yake, na tukazungumzia, niliwahi kutusoma huko nyuma zile mabadi khamsa, kwamba madhumuni makubwa ya sheria yetu ya Kiislamu, kwanza tulisema ni hifdhu dini, kuilinda dini, ndio madhumuni makubwa ya sheria hii. Alafu tukasema pia hifdhu nafsi, kulinda nafsi kama mtakumbuka.
Naam.
Alafu tukazungumzia pia hifdhu mali, ilikuwa pia imo katika ile misingi mikubwa mitano, na pia tukazungumzia kuhusu hifdhu ya ird, akli, kama sheria inakuja pia kulinda akili. Ndio kama unakuta kuna mambo yamezuiliwa ya haramu, Hifdhul aql, sio ardhi, hifdhul aql, kulinda akili. Kwa dini inalindwa na kumewekwa huko sheria zake zinazopelekea kulinda hii dini, kwamba tunailinda dini kwa misingi ipi. Ndio maana zile haki nyingine zinapelekea watu kuuliwa. Kwa mfano, hautaki kusali, kuna hukumu unapewa. Kuna mtu anataka kuubomoa Uislamu, kuuvunja, kuudhalilisha, kuutokomeza, tunakuwa na sheria ya jihadi. Sasa inapokuja sheria ya jihadi ikaza, ya ayuha nabiyu jahidi lkufara walmunafiqina waghluz alaihim, maana yake hapa sio tu kwamba tunapigana jihadi, lakini tunapigana jihadi kwa sababu tuna nia ya kulinda dini. Na wakati mwingine tulisema kuna zile mukaddimati na muakhirati, kuna vitu vinaweza kutangulia. Dini inatangulia kabla ya nafsi, lakini kuna wakati mwingine inabidi nafsi ifanye kazi ya kutangulia kabla ya dini, kwamba bora ufe wewe ili dini ibakie kuwa salama. Sio tumefahamiana, sio?
نعم.
Kwa hivyo sasa kuna hizo tunazoziita sisi ndio makasid. Sasa njia za kufikia hizo ndio wasail, na kama tulivyosoma nadhani labda kwenye usuli al-fiqh mtakumbuka, lilwasaili hukmu al-maqasid, lilwasail hukmu al-maqasid, ingawa daraja zake zinapishana kidogo, au sio?
حكم المقاصد. نعم. حكم المقاصد.
Alwasail ambayo ni wasila itakuwa ni kidogo, daraja yake ni chini kidogo kuliko ni maqasid. Kwa mfano tunasema maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni wasila tu, ni wasail.
صلى الله عليه وسلم.
Tukisema maulidi ya Bwana Mtume ni wasail. Wasaili hii ndio madhumuni yake ni kutupeleka wapi? Inatupeleka kwenda kumwadhimisha Bwana Mtume.
صلى الله عليه وسلم.
Umefahamu? Sasa kumwadhimisha Bwana Mtume ni jambo zuri baya? Jambo zuri. Kumwadhimisha Bwana Mtume kupo kisheria, hakupo kisheria? Kupo kisheria. Sasa tunaposema lilwasaili hukmul maqasid, maana yake ni kwamba kwa kuwa lile jambo la maksudi ambalo ndio madhumuni yenyewe liko kisheria, basi haya mambo yote ambayo yanatuchukua sisi kutupeleka kufanya lile jambo likamilike yanapata hukumu ya lile jambo lenyewe lililopo kisheria. Mfano rahisi zaidi ni kusema kwa mfano kwenda msikitini ndio mfano mzuri. Kwenda msikitini, unafahamu? Unapokwenda msikitini unakwenda kwa ajili ya kufanya gani? Kufanya nini?
Ibada.
Naenda kwa sababu ya kufanya ibada. Kwa hiyo ibada ndio madhumuni ya wewe kwenda msikitini. Sasa kama ibada ndio madhumuni ya wewe kwenda msikitini, maana yake nini? Barabara, kutembea ndio wasila itakayo kusaidia. Barabara ndio wasila, kutembea sio barabara, kutembea kwenye barabara ndio wasila kufikisha wapi? Msikitini. Kwa hiyo kwenda msikitini kwa ajili ya kusali ni ibada, kwa sababu ni wasila inakupeleka kwenda kufanya ibada ya kusali msikitini. Kwa hiyo tunaposema wasailul maqasid, kwa maana yake ni hiyo, yaani ni vile vitu ambavyo ndio viunganishi, ndio vitu vinavyokuwa njia ya kukufikisha kule. Kwa lugha nyingine unaweza kuita daraja, kwa lugha nyingine unaweza ukaita daraja. Sasa asema kabla shuru'i fi bayani wasailil maqasid, kabla hatujaanza kubainisha na kuelezea zile njia na madaraja ya kukufikisha kwenye madhumuni, ni vizuri tukatanabahisha hapa kwamba ziko aina za makasidi ambazo zinafahamika kama ndio maqasid alwasail, kwa sababu hunaka maqasid ma huwa ghaya wa wasailu, ziko makusudi ambazo zingine ndio shabaha yenyewe, au sio?
Ndio madhumuni, lakini ndio shabaha yenyewe, na ziko zingine ni nisbia tu, sio kwamba ndio ghaya. Kwa hiyo kuna hiyo hali ni tofauti kidogo, ambazo binisbat lima yusilu ilaiha ghaya, zinakuwa kwa namna ambavyo zinakuwa zenyewe zinaweza kuenda kupeleka na kufikisha kwenye ile ghaya, lengo, shabaha yenyewe. Sawa sawa.
Naam.
Sasa kuna mifano michache hapa. Kwa mfano, fataallumu alulumi shar'iyya, kujifundisha elimu za kisheria, wasila, ndiyo ni wasila, ni njia, daraja, limaksad maarifati alahkami shar'iyya, ni njia ya madhumuni ya kuweza kukufanya wewe upate uelewa na ujuzi wa kufahamu hukumu za kisheria. Walulumi shar'iyya wasilatu limaksadi taabudu Allah ta'ala, na hizi elimu za kisheria ni njia ya kusaidia wewe kufanya kazi ya kuabudu, ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena bitilka alahkami sharia, kupitia zile ahkami sharia ambazo ulizokuwa umejifunza. Wakadhalika iqamatu taati, kusimamisha kufanya mambo ya taa, kuyadumisha ni lengo na madhumuni makubwa, lakini wa fi nafsi alwaqt hiya wasila, ni jambo la wasila lighaya, kwa kufikisha kwenye lengo a'la, la juu zaidi, wa hiya alhusul ala ridha Allah ta'ala, ni kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Sheikh Hassan anasema hivi kwenye hichi kitabu kwamba ziko ahamu wasaili maqasid, ahamu alwasaili maqasid, ziko vitu muhimu zaidi, kuna mambo muhimu zaidi katika hizi wasaili maqasid ambazo tulisema ziko kama nne hivi. Kuna ahkamu shar'iyya, alafu tukasema pia kuna ahkamu nini wanaita nini, sadu dharai, si ndio?
Naam.
Kuna sadu dharai wa fathiha. Sadu dharai ni kuziba mianya ya mambo ambayo yatakuwa ni visababishi vya kutokea jambo fulani, au baya au zuri au kufungua. Hii ni ya nyingine ya pili katika hizi wasaili zenyewe za maqasid. Alafu kuna alhiyal wal istihsan, alafu kuna